Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ambapo mimi hapa ni PinkLion. So bwana, ili uwe wa kwanza kupata video zetu hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho tutakuwa tukikuletea hapa. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akipata heshima kubwa sana, basi ni vile ambavyo yeye amekuwa akifanya katika swala la kuweza kuelimisha jamii. Lakini at this situation tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kupata kamtihani sana kutokana na picha ambayo aliweza kuposti, lakini pia ambayo aliweza kuonekana maungo yake fulani hivi katika kifuani kwake, ambapo unaweza kuona hapo katika picha hiyo hapo ambayo imeambatana na caption ambayo ameweza kuweka. Lakini all in all bana, hatupo hapa kwa sababu ya kumkosoa Zari the Boss Lady, lakini tuko hapa kwa sababu ya positive things ambazo ameweza kuzifanya. So Zari the Boss Lady bana aliweza kuweka picha hiyo hapo ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia akaweza kusema caption na kusema maneno haya hapa, ambapo alisema give away alert, akimaanisha kwamba anakugaia taarifa, lakini pia anakugaia kitu fulani hivi ambacho kitakusaidia. Akaendelea kusema I'm all about empowering women to the best vision of themselves, ambapo anaendelea kusisitiza kwamba yupo hapa kwa sababu ya kuwafanya wanawake wawe moja kati ya watu ambao ni mahili katika uelewa kwa wao wenyewe, na hapa akimaanisha kwamba wanawake ni watu ambao wanatakiwa wawe moja kati ya watu ambao wamekuwa mahili na wakijitegemea sana kwa kila kitu na for everything, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wamekuwa wakipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wa wanawake, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijidhihirisha sana, na Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipambana sana juu ya swala la wanawake kuwa na power kubwa sana. Lakini pia aliendelea kusema kwamba we all know that when you look good you feel good, so I have something in store for you. So aliendelea kusema kwamba kama wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa mna muonekano mzuri, lakini watu ambao wakiwa wanajisikia vizuri, so nakuwa na kitu fulani ambacho ni kwa ajili yako. So Zari anaonekana ana kitu fulani ambacho ameweza kuwapatia wanawake ili waweze kuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka na wakijihisi vizuri. So bwana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao pia tunawaona wamekuwa wakijitahidi sana katika swala la kuweza kuhamasisha wanawake na wanawake nao pia wawe kuwa kati ya watu ambao wamekuwa wakithaminika sana katika jamii, na hiki hapa ndio kitu ambacho amekuwa akifanya Zari all the time. Na Zari ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaonekana wakiwa na akili nyingi sana kutokana na vile tu ambavyo yeye amekuwa akifanya all the time. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitaka kabisa kwamba wanawake wawe wakijisikia vizuri, lakini wawe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana katika jamii, na ndio maana ni mmoja kati ya watu ambao Zari amekuwa akipigania sana juu ya wanawake, hata kama ingekuwa kunikuwa na kitu gani, bali Zari asingeweza kukaa nyuma katika swala lolote ambalo lingeweza kumtokea mwanamke yoyote katika swala la ukatili au katika swala lolote ambalo halipo sawa. Bana Zari pia amekuwa na roho sana ya shukurani, amekuwa pia na roho sana ya kupigana, amekuwa na roho ambayo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimpenda sana Zari kwa the way ambavyo amekuwa akiact katika jamii, lakini pia the way ambavyo amekuwa akicheza katika jamii ni kitu ambacho mtu yoyote yule lazima angekuwa akipenda, kwa sababu kitendo cha mwanamke kujali mwanamke mwenzake, basi kitu hicho hapo sio kidogo hata kidogo, bali ungeweza kuchukulia kitu cha heshima, lakini pia ungechukulia kitu cha msingi sana, Kwa sababu wapo wanawake wengi ambao ni maarufu lakini wasingeweza kufanya vitu kama vile ambavyo ameweza kuvifanya Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady anabaki kuwa mwanamke ambaye ni bora sana katika society na ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa akipendwa sana na kila mmoja kwa sababu ya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu always bwana, ukifanya vitu vizuri lazima watu nao wakupende kwa uzuri. So bwana, Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kupoteza lile umbo lake ambalo ni la mvuto sana, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiongea sana. Mange Kimambi pia tuliona pia aliweza kuongea. It means that watu wengi hawapendi kabisa ule muonekano ambao Zari yupo, na watu wengi wakitaka kumuona Zari as a model, Zari akiwa na muonekano fulani ambao hauna manyamanyama. So bwana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya mabinti ambao ni warembo sana by the way, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiumiza sana katika kila kitu. Yani Zari ukimwona katika swala la mavazi, katika swala nini, basi ungeweza kuona the way ambavyo Zari amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenetrate sana, lakini pia wamekuwa wakifanya maunyama makubwa sana, na ndio maana Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli amekuwa akipendwa for any means, lakini pia amekuwa akiheshimika sana kwa kila kitu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni wazuri, lakini pia watu wastaarabu sana. So bwana, watu wengi wamekuwa wakifanya kila kitu kile ambacho tu wanajihisi kabisa kipo sawa katika upande wake, na ndio maana kama hilo pia liliweza kufanyika na Zari akihusishwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz kuliko mwanamke yoyote yule, na hivi ndivyo ilivyo, na situation imekuwa ikijieleza kabisa kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vya msingi, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wakionekana wakiwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, na hivyo ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote yule kuweza kumweka Zari the Boss Lady mbali kabisa na familia ya Mama Diamond Platnumz au familia ya Zari the Boss Lady, bali Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wangeendelea kuwa na heshima yake, wangeendelea kuumiza sana katika familia ya Diamond. Ikiwa fans, nimeweza kukuletea update nyingi na umeweza kusikia na umeweza kuelewa, whatever the case, nina imani kabisa itakuwa positively kwako, lakini pia ni time yako hii hapa ambayo ninakuambia kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini kwa kuweza kucomment chini ya video yako, lakini pia at the end of the day usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.